Disemba 24 live kutoka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, huku wakali na watani na mabingwa watetezi wa taji la NBC Simba Sport Club wakiwa wanashuka dimbani dhidi ya KMC vijana wa Kinondoni Kino Boy. Mtanange huu ambao ni wa kukata na shoka nitakuletea hapa hapa live kupitia channel YouTube yako ya Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kutani on notification ili kuwa wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Leo ni Simba Sport Club anashuka dimbani tena akiwa anaumana dhidi ya KMC, mechi ambayo inasemekana kuwa ni mechi ngumu na ya kukata na shoka, huku timu zote mbili zikiwa zimepania sana kuibuka na pointi tatu ambazo zimekuwa ni alama za muhimu sana kwa upande wa timu zote mbili. Tukiwa tunashuka dimbani kabla ya dakika 90 hazijalia na kipenga, kabla refa hajakipuliza, basi nitakuletea taarifa mbalimbali, na hizi zinakuwa ni za taarifa ambazo sio nzuri sana kwa upande wa Simba. Wametoka juzi kuguza wachezaji wao, lakini pia leo tunaambiwa bado nahodha wake John Raphael Bocco akiwa anaugua, lakini pia Morrison akiwa anakosekana katika mchezo wa leo. Hii ni taarifa mbaya, lakini kabla ya hayo yote nitakuletea taarifa ya kikosi kwamba ni nani anaanza ile first 11 na ni nani anakosekana, lakini pia taarifa za makocha kwamba wanasema nini kabla ya dakika 90 kumalizika dhidi ya mchezo huu. Lakini pia sitoenda mbali wala sitoacha kukupa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League kwamba ni nani anaongoza ligi na ni nani anashuka anashika mkia. Sasa kabla ya kuelekea uwanjani na kusikiliza zile dakika 45, nikwambie tu kwamba kocha wa KMC amejigamba sana na kusema kwamba yes, kikosi chake kiko tayari na wamejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Na kocha anasema kwamba tunafahamu kwamba tumetoka kupata ushindi wa mechi iliyopita, lakini pia hata hivyo tumlipoteza mechi kadha wa kadha, lakini historia inaishi. Simba tumekutana nao mara nyingi katika msimu uliopita na walifanikiwa kuibuka kidedea na kuchukua pointi tatu katika mechi zote mbili tulizocheza nje ndani hivyo. Lakini hii haimaanishi kwamba leo tutawaacha basi watufunge, na kusema kwamba hatuna hofu na mchezo wa leo, kwani tumejipanga vizuri, tuna kikosi imara, wachezaji ni wazuri ambao wanaweza kukutana na timu yoyote ile na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tumeimarisha na tumejiandaa vizuri na wachezaji wetu wako fresh kabisa kiakili, lakini pia na kimwili wamejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Benchi la ufundi limetoa maelekezo imara ambayo yanatujenga sisi wachezaji tunapokuwa ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba tumekuja kupokea na kubeba ushindi. Lakini pia formula iko sawa kabisa na wachezaji wetu wanahakikisha kwamba wanaitumia msimamo wa formula hiyo na kuibuka kidedea. Kocha anasema tumekuja na mbinu mpya kabisa ambazo zitafanya Simba kuogopa na hawataamini kitakachowatokea leo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia kwa upande wa kocha wa Simba Sport Club, kocha mkuu Franco Pablo amesema kwamba na yeye pia tayari kikosi chake kiko sawa, na kocha anasema kwamba ameweka wazi kwamba kikosi chetu hakika tayari kwa ajili ya mchezo huu wa leo na vikosi vimeshajiandaa, wachezaji wote wako sawa. Pablo anasema katika muda wa hizi siku mbili tatu tukupata muda mwafaka na mzuri wa kujiandaa na kufanya mazoezi kamili, lakini hata hivyo mchezo huu wa leo tutatumia tu uzoefu kuhakikisha kwamba tunawakabili KMC. Raia huyu wa Hispania anasema kwamba baada ya kuwasili Tabora jana kikosi kilifanya mazoezi ya kuweka miili sawa, na leo ndio tutafanya mazoezi. Wamefanya mazoezi mazuri kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa ni mzuri kwa, na kusema kwamba kutokana na changamoto ya hapa na pale tumeweka wachezaji ambao wamejiandaa vizuri kimwili na kiakili, lakini kwa ajili ya mchezo huu ambao tunatarajia utakuwa ni mgumu sana, lakini tutahakikisha kwamba tunapambana, tunapata alama tatu ambazo ni za muhimu sana kwa upande wetu.
Anasema hatukupata muda mrefu wa kujiandaa kutokana na changamoto za magonjwa wachezaji wetu wa hapa na pale, lakini pia wachezaji hawa ni wazoefu, hivyo tutafanya vizuri na vile vile tuna hatua na hatuna mamlaka ya kusema kwamba mchezo huu usogezwe mbele. Ingekuwa ndo hivyo basi tungefanya, lakini tutacheza pamoja kwa jinsi tunavyofahamu na formula tumezishaziweka. Benchi la ufundi limeshatoa maelekezo mazuri ya kuhakikisha tunaikabili KMC na tunapambana nao kwa uhakika na kuibuka na alama tatu. Huyo ni kocha Pablo amesikika akisema hivyo, akijinadi kwamba kutokana na kwamba hakupata muda mzuri wa kufanya mazoezi na changamoto za ugonjwa, lakini pia anahakikisha kwamba anaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Basi nitakuletea tu ile first 11 ya vikosi vyote viwili, lakini pia nitakuletea ile taarifa ya nahodha wanasema nini. Nahodha wanasema kwamba vijana wao wako sawa, wamejiandaa. Nahodha wa timu ya Simba amesema kwamba tutacheza kama teamwork, lakini kuwa na changamoto hapa na pale, tutakosa wachezaji wetu wa muhimu, lakini hiyo haimaanishi kwamba basi tutashindwa mchezo wa leo. Hivyo tuko tayari na tunashuka dimbani tukiwa tumekamilika kiakili, lakini pia na kimwili tukiwa tumefanya mazoezi yanayoimarisha mwili, hivyo tutacheza vizuri na kwa kujiamini tunaibuka kidedea. Basi lakini pia kocha wa KMC watoto wa Kino Boy anasema kwamba yes, tunaamini Simba ni timu kubwa ambayo ina uzoefu na mashindano haya, lakini pia hiyo haimaanishi kwamba ndo tutashindwa au tunaogopa kuingia uwanjani. Hapana, tutaingia, tutapambana kwa hali na mali, kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunaibuka na pointi tatu katika mchezo wa leo. Basi nikuletee ile first 11. Kwa upande wa Simba goalkeeper atakuwepo Aishi Manula, lakini namba 2 atakuwepo Israel Patrick, Hussein Kennedy, Wawa Lwanga, Mhilu, Mzamiru, Hassan Mugalu, Sako, lakini pia atakuwepo na Dilunga. Hiyo ni ile first 11 kwa upande wa Simba Sport Club. Sasa mashabiki wa Simba wataocha maoni yao hapo kuona kwamba je, kikosi chao kiko sawa kama alivyopanga kocha mkuu Franco Pablo au imekuwaje? Lakini kwa upande wa KMC mkali huyu ni Juma Kaseja akiwa kama goalkeeper, Israel Patrick, David Bryson, Lusajo Mwaikenda, lakini Andrew Vincent, huyu ni Dante, Masudi Kabaye, Abdul Hilar, Ken Ali, Hassani Kabunda, Charles Emmanuel Mvukule. Hao ndio vijana wa timu ya KMC ambao ni ile first 11 wanaanza leo. Sasa kwa upande wa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, akiwa kileleni ni Yanga Africa akiwa anaongoza kwa pointi zake 23. Simba Sport Club akiwa anafuata anaongoza kwa pointi zake 18, Polisi Tanzania pointi 16, Dodoma Jiji pointi 16, Mbeya City pointi 15, Azam FC 15, Coastal Union 14, Namungo FC 12, Geita Gold akiwa na pointi zake 11, Mbeya Kwanza akiwa na pointi 10, Kinondoni MC ambao ni KMC wanakutana na Simba leo akiwa na pointi zao 10, Kagera Sugar, Ruvu Shooting, Biashara Tanzania Police, lakini Mtibwa Sugar akiwa nafasi ya 16. Sasa utaona ni jinsi gani kwamba KMC akiwa nafasi ya 11 anaenda kukutana na mtu ambaye yuko nafasi ya pili. Utaona jinsi gani mechi hii inakuwa ni ngumu kwa upande wa KMC, lakini pia ni changamoto kubwa kwa upande wa Simba Sport Club. Licha ya kwamba Simba yuko nafasi ya pili, lakini pia anawaheshimu KMC kwa sababu ni timu yenye kikosi imara. Hata hivyo, kocha wao anasema kwamba ni timu ambayo ina uwezo wa kukutana na timu yoyote ile kutokana na mazoezi na jinsi kikosi chake alivyokipanga. Sasa kwa wale mashabiki wa KMC wanakijua kikosi chao na ni jinsi gani wataacha maoni hapo chini, mimi nitakuwa nasoma moja baada ya nyingine. Sasa kuelekea saa 10 kamili mtanange unashuka dimbani. Simba Sport Club anashuka dimbani, lakini pia KMC anashuka dimbani. Kwa wale watabiri tayari tulishaweka odds, tunaona kama Simba amepewa Odds kubwa kwamba atashinda katika mechi ya leo. Lakini pia kwa wale mashabiki wa KMC wakiwa wanaipeperusha bendera yao kuhakikisha kwamba wanaitetea timu yao na kuishabikia na kuishangilia kwamba waibuke kidedea katika mchezo wa leo. Basi nikusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, kualika ndugu jamaa na marafiki kuwa pamoja nasi katika mtanange huu wa leo, Simba Sport Club wakiwa wanashuka dimbani dhidi ya KMC. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.